E bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Marioo pamoja na Paula Kajala. Moja kati ya video ambayo wameposti wawili hawa ni video hii hapo ambayo unaendelea kuitazama hapo, wakiendelea kuenjoy kweli kweli. Wawili hawa ambaye ni Mama Kija pamoja na Baba Kija wanategemea kupata mtoto siku za hivi karibuni, na mtoto huyu atakuwa ni wa kike. Kwa mujibu wa Mange Kimambi, nadhani zimebaki kama wiki tatu au nne, wiki tatu au nne, Paula Kajala atakuwa kajifungua kama Mwenyezi Mungu atajalia. Lakini yote kwa yote, baada ya kuposti moja kati ya video hiyo, wawili hawa mashabiki wamekuja kuandika maoni yao. Kuna moja kati ya komenti ambayo imezua gumzo kweli kweli baada tu ya wawili hawa kuposti video hiyo ambayo tunaendelea kuitazama hapo. Huyu hapa alikuwa anaitwa Isabela. Isabela yeye alikuja kuandika maoni yake kuhusiana na Paula. Alikuja akadai ya kwamba binti bado mdogo, hajaenjoy hata usichana wake, kabebeshwa mimba miaka 20, amekuwa kama mama, binti bado mdogo. Yaani Paula bado mdogo sana kubeba mimba, hajaenjoy hata usichana wake, tayari kashabebeshwa mimba, amekuwa kama mama. Moja kati ya komenti ambayo inaendelea kuzua gumzo kweli kweli. Lakini mashabiki mbalimbali walikuja wakaendelea kuzungumzia issue hii. Kama huyu hapa akaja akauliza, Isabela aenjoy vipi tena na ndio anaenjoy hivyo? Akaweka emoji za kucheka. Unataka Paula Kajala aenjoy vipi? Wakati hapo ndipo yupo anaenjoy. Lakini huyu hapa akaja akasema, haya Isabela, hayo ni makasiriko tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu alimtagi Isabela akasema kwamba bora yeye miaka 20, mimi nilibebeshwa mimba miaka 16, mwanangu wa kwanza yuko darasa la 6. Unaambiwa mdau huyu alibebeshwa mama production huyu anaambiwa, anakwambia kwamba yeye afadhali Paula Kajala, yeye alibebeshwa mimba akiwa na umri wa miaka 16 mpaka saizi tunavyozungumza mtoto wake sijui ni binti sijui ni wa kiume anasoma darasa la kwanza. Lakini huyu akaja akamtagi akasema kwamba Isabela, mimi nilipata firstborn wangu miaka 18, nikiwa na miaka 18 na kufikisha miaka 20, nilivyofikisha miaka 20 nikapata second born, na sasa hivi niko na miaka 28, nimepata mtoto watatu na ni wa mwisho, alhamdulillah. Ukiona huwezi amini, mwacheni kafanya maamuzi sahihi. Ukiona yeye bado ni mtoto mdogo, unaambiwa kwamba tumwache Paula, amefanya maamuzi sahihi sana. Katika vitu ambavyo amevifanya kwa usahihi ni pamoja na jambo hili. Watu wengi wanadai ya kwamba Paula amefanya maamuzi sahihi sana. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ukute ameenjoy usichana zaidi yako, acha makasiriko jamani, hata hajakosea. Acha azae mtoto ni baraka. Kaika emoji za kunyoosha mikono. Unaambiwa kwamba Isabela, ukute Paula Kajala kaenjoy maisha kuliko hata wewe. Unaambiwa kwamba mwacheni azae mtoto, mtoto ni baraka. Lakini yule alimtagi Isabela akasema kwamba kuzaa kijana raha jamani. Unaambiwa kwamba kuzaa ukiwa na umri mdogo ni raha sana, makuzi ya mwanao unayaona. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba bora yeye anayezaa kuliko wewe unayetumika mpaka ukifika hiyo miaka 30 huku chini kumepanuka kama sufuria. Oh, kazi tunayo kweli kweli. Lakini huyu alimtagi Isabela akasema kwamba hapo alipo ana enjoy, so wewe mpaka hapo ulipo una ukwasi mpaka kwenye ubongo. Unaambiwa hapo alipo Paula Kajala na enjoy kweli kweli, wewe hapo ulipo una ukwasi mpaka kwenye ubongo. Lakini huyu alimtagi Isabela akasema kwamba wewe hata nje umeenda, Wewe hata nje umeenda, wewe hata Dubai umefika, wewe hebu mwache mtoto aenjoy maisha, Mafupi haya. Ambiwa wewe hata nje umeenda Dubai umefika, hebu mwache Paula Kajala enjoy maisha. Maisha yenyewe haya ni mafupi kweli kweli. Lakini sio kila kitu ni makasiriko my dear. Huyu binti ni mdogo, yaani bado hajakomaa kiakili. Hajakomaa kiakili. Isabela huyu sasa anawajibu, anakuambia kwamba sio kila kitu ni makasiriko my dear. Huyu binti ni mdogo, yani bado hajakomaa kiakili, yani kuweza kuelewa what is the best from him my life. Naambiwa kwamba Paula Kajala hajakomaa akili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ata enjoy akimzaa mwanae, ata enjoy akimzaa binti yake, mwache ndo maamuzi yake. Isabela mwache binti huyo ndo maamuzi yake. Lakini Isabela alirudi tena akasema kwamba kwani nimesema mtoto sio baraka? Akaweka emoji za kunyoosha mikono. Sio kila kitu eti ni makasiriko, hapa tayari ana mimba, kwani ataacha kuzaa? Tujifunze kuambia ukweli wadogo zetu, watoto zetu. Kumwambia mtu ukweli haina maana unamchukia. Naambia tujifunze kuwaeleza watu ukweli. Kumwambia mtu ukweli haina maana kwamba unamchukia. Kuna jambo ambalo unataka liende sawa, unamwambia ukweli. Yeye ana mimba, hata ukiongea ukweli lazima azae, lakini autambue ukweli. Moja kati ya komenti ambayo kiujumla imezua gumzo sana baada tu ya video hii kuendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Butia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.